Bwana Sheria, kakaangu, rafiki yangu ameniletea jezi ya timu ya taifa ya Zanzibar. Nataka kusema kitu mimi katika maisha yangu, kusema kweli, lazima niseme ukweli. Sheria sisi Yanga wanatutengenezea jezi, lakini hii uliowatengenezea Wazanzibari
Mm.
hii bwana, Yanga unatupiga. Sijawahi kuona jezi nzuri kusema kweli Tanzania kuizidi hii katika maisha yangu yote. Kwanza nasema hii ni nini?
3D logo tumekuwa wa kwanza kuitengeneza
3D logo ni ya kwanza kutengenezwa. 3D logo ya kwanza wanaenda kukaa kwenye jezi.
kukaa kwenye jezi, ndio
Huyu ndio Sheria Ngowi jamani, ndugu zangu, mabibi na mabwana, huyu ndio designer namba 1 Tanzania na Afrika Mashariki. Hongera sana bwana, hii jezi kusema kweli ina quality ya hali ya juu. Quality yake kwanza no. Ba Zanzibar inabidi tu mpambane mpate wanachama wa FIFA. Na kuna jezi amemletea na mke wangu. Kwa hiyo tumepata jezi mbili za kufanana.
za kufanana.
Chuma hiki hapa kipya kutoka kwa rafiki yetu Sheria, analetea jezi mbili hapa nzuri za maana. Sasa hii Sheria ni nini? Sijaelewa vitu hivi.
Hii ni nembo yangu, hii ni nembo yangu ya Sheria Ngowi.
Hii nembo yako ya Sheria Ngowi.
Hii ni ya shirikisho ya mipira miguu Zanzibar,
Hii nembo ya ZFA.
ZFF.
ZFF sasa hivi inaitwa, yes.
Yes, yeah. Na kwa mara ya kwanza tumeweka jina la Zanzibar kwa nyuma, na hizi star mbili zinamaanisha kisiwa cha Unguja na
Mbili. Moja inamaanisha kisiwa cha Unguja, moja kisiwa cha Pemba. Inafahamika Zanzibar ina visiwa viwili. Haya ma 3D ndio yamenivuruga mimi. Sasa inabidi Yanga Afrika mwaka huu utuwekee ma 3D yes.
haina shida shida.
Lazima wewe mwezi wa 7 wa 8 wananchi jiandaeni.
Kwa hiyo na hapa hii ni bendera ya Zanzibar,
Na kuna bendera ya Zanzibar hapa.
hii hapa unaiona, umenielewa?
Bendera ya Zanzibar, yes.
Alafu huku tumeweka ule mlango wa Zanzibar door,
Okay.
kwa hiyo tumetumia kama gate of entry
Mlango huu ule wa Zanzibar huu hapa.
huu hapa.
Hii ni kama identity ya Zanzibar yenyewe.
Yes. Na cha kukushangaza zaidi, huu mlango ukiweka hivi ni nyumba ambayo ni bendera.
Jamani, umeona huu ubunifu? Huu mlango ukiugeuza kwa ndani, hii hapa ni bendera sasa ya Zanzibar. Umeona color hizi? Hongera bwana. Brother, mimi wewe kusema kweli kwangu ni mmoja katika watu ambao wanani inspire sana.
Nashukuru,
Lazima nikwambie ukweli, yani kabisa wananivutia kazi zako unazozifanya.
nashukuru, nashukuru sana kaka, nashukuru kaka.
Sisi wananchi tunaijua raha ya kuwa na Sheria Ngowi. Sasa hivi tunavaa jezi hatari, lakini najua Wazanzibari sasa wataenjoy maisha. Hongera sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Nilikuona wakati tunazindua hii jezi ulistahili kwenda kuzindua mwenyewe. Yaani Mheshimiwa Rais, hii jezi yani ulistahili wewe mwenyewe uende kuizindua, sio jezi ya kawaida. All the best Wazanzibari, all the best Tanzania. Brother, thanks a lot.
Nashukuru sana kaka, nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana.